Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wala aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa khatamal mursalin wa ba'd. Ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji, karibuni katika mwendelezo wa darsa zetu, na kuanzia sasa mtakuwa nami Al-Imam Shaabani Mponda, na leo tutazungumzia aya za kumtamkisha jini kama hataki kuongea. Aya za kumtamkisha jini kama hataki kuongea. Ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji, aya hizi utamsomea mgonjwa aliyepandisha mashaitani kwa nia ya kumtamkisha jini. Kwa nia ya kumtamkisha jini. Hii sehemu ya nia usisahau ndugu yangu, kwa sababu innamal a'malu binniyat. Unaweza ukasoma hizi aya, lakini kama haujatia nia ya kumtamkisha jini, jini hawezi kuongea. Kwa hivyo nia ni jambo la msingi. Ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji, kwanza kabisa utamsomea mgonjwa sura ya 23 aya ya 62. Alafu utamsomea sura ya 37 aya ya 92. Sura ya 37 aya 92. Alafu utamsomea sura ya 41 aya ya 21. Sura ya 41 aya ya 21. Alafu utamsomea sura ya 51 aya ya 23. Sura ya 51 aya ya 23. Mwisho kabisa ndugu yangu mtazamaji, utamsomea mgonjwa sura ya 55, utaanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 4. Sura ya 55 utaanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 4. Ndugu yangu mtazamaji, aya hizi utamsomea mgonjwa kwa muda wa siku 11 mpaka siku 21. Biidhnillahi alhaqu subhanahu wa ta'ala, jini atazungumza. Au nunua mafuta ya habati saudau, alafu yasomee aya hizi, alafu mpe mgonjwa anywe, mpe mgonjwa anywe hayo mafuta kwa muda wa siku 7 mpaka siku 11, huku ukiendelea na visomo. Biidhnillahi alhaqu subhanahu wa ta'ala, jini atazungumza. Wallahu ta'ala a'la wa a'lamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.